Tukaonana, tukadiscuss. So ilikuwa tu hiyo period hivyo, yani hivyo, and it happened.
Mpaka mkajikuta mmekuwa wapenzi tena.
Yes.
At that time alikuwa na nini, hukumuuliza vipi kuhusu Zari, mbona unataka kumdate na bado kuna Zari? Ulimuuliza?
Nilimuuliza.
Na alikwambia nini?
Akasema Muislamu anaweza kaoa wake wengi.
Na wewe ukakubali. Uko radhi kuolewa mke wa pili, wa tatu, wa nne?
Yeah, hata kama ikitokea nimeolewa mke wa kwanza, then ikitokea maybe mwanaume anataka kuongeza mke mwingine, I'm okay with that.
You're okay with that?
Awe tu, yani nijue reason na nini.
So you are willing to share. Ulikuwa tayari kabisa kushare wewe, kumshare Diamond na Zari na wengine. Ulikuwa radhi kabisa wakati uliporudi?
At that time, yeah, nilikuwa tu sawa. I can say kwa sababu ni kitu ambacho nimeshakipitia. So hata nikideny now itaonekana sasa you did it already. Yeah.
All right.
Yap, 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 ni mimi yule yule Dazen King Simba wenye kane na kuletea habari moto moto hapa Relax TV. Wananiita Simba bwana na ng'ata, wananiita handsome bwana solo matunzo. Okay, fiskali zote za mjini nasema biada zinanielewa mnyamwezi ambaye na swaga zote. Yeah, ni mzee wa kushana, mzee wa swaga. Kuna jamaa anasema nini wewe Dazen unapenda kujisifia? Mimi nakwambiaje, mimi ndo niko biada babu, ila na sura mbaya ila wewe kwenye kodi mimi mnyamwezi baba. Yap, yap, yap. Usiache kusubscribe na kucomment na kulike. Usipoki comment mimi kwangu inakuwa biada, na ukilike inakuwa biada zaidi. Na kupenda wewe msikilizaji wangu na unisikiliza kila siku katika YouTube channel yangu ya Relax TV. Hapa bwana ndo kwenye habari za udaku zote ambazo zinajua zina happen huko mitandaoni. Hapo unapata udaku wa unyama kabisa na mimi wako Dazen King Simba wenye kali, Simba kama Simba na ng'ata. Nacheka kwa zara. Okay, kimeumana nini mitandaoni siku ya leo kwenye udaku? Okay, mlembo fulani hivi, piskari, mlembo fulani hivi atamana cheke mwanangu. Ana kicheko cha kitoto, ana kisura cha kitoto, ana kashepu fulani hivi. Nani ujue? Hamisa Mobetto. Amesema nini? Amezungumza nini kwenye mitandao ya kijamii bwana leo? Bwana Hamisa Mobetto kwenye interview yake kubwa kabisa mwanangu amesemaje? Acha nicheke kwanza. Nasema niseme msiseme. Yeah, niseme siseme, seme siseme, itikia afu mimi ndo niseme. Najua umeitikia, umesema sema, umeitikia, umepiga kelele sana, sema. Okay, na mimi nasema bwana. Amesema Mobetto bwana akili kwenye radio na kwenye TV na kusema nilikuwa tayari kumzalia mtoto Diamond Platnumz na pia kuolewa mke wa pili. Amesema kwamba yeye mwenyewe kwamba alikuwa tayari hata kuolewa mke wa pili na Diamond Platnumz, na yeye kweli alikuwa anampenda Diamond Platnumz. Kusema kweli, mpaka leo hii mchizi wetu Diamond Platnumz kiuhalisia inaonekana yuko ndani ya moyo wa Hamisa Mobetto na anamuelewa kindakindaki, yani kinyama nyama. Hamisa Mobetto bwana ni demo fulani classic, yani demo fulani ukimuona unatamani uangalie tena, na ndio maana mchizi wetu anaitwa Harmonize anasema nampenda Hamisa Mobetto. Wewe Harmonize atakutaka nani? Wewe sema, cheka kwa dharau. Bwana zala mtu silingilie bwana. Unajua anaweza akapendwa mtu mwingine alafu ukiingilia unakuwa na nothing. Unaweza ukawa handsome boy kuliko mwenzio alafu ukawa unapigwa chini usieleweke kwa demo fulani. Demo bwana anaenda na nyota. Unajua Hamisa Mobetto nyota yake ndio kwa Diamond Platnumz, na ndio maana anafunguka yote. Kwa Harmonize kama utulie pembeni hivi. Ngoma zako zingine za mawazee wale. Wanacheka na kutania tu Harmonize bwanangu, usije ukamind ukanijia juu, lakini ndio hivyo tu nimekutania kwamba wewe ngoma zako babu ndo zile zile tutakazozitaja kwenye hardline. Okay. Amesema Mobetto leo kufunguka mengi sana na kusema bwana kwamba yeye bwana anamkubali sana Simba na akamuelewa na akasemaje, ilikuwa tayari yeye kufanya lolote lile, na ilikuwa tayari yeye kuwa mke wa pili kwa Diamond Platnumz. Ila Diamond Platnumz kama mama mwisho anaonyesha kwamba mchizi fulani ambaye kama hajamuelewa Mobetto, Mobetto akaona oho, yani licha ya kumuonesha upendo wote, licha ya kumzalia mtoto, lakini anaonyesha Diamond kama anielewe. Kwa alibembeleza sana Diamond Platnumz aendelee kuwa naye, lakini jamaa alikuwa sinajua star. Sinajua Diamond Platnumz handsome boy mdomo mkubwa, lakini wewe anang'ata kama mimi Simba Dazen King. Sinajua Diamond Platnumz bwana ana hela kujua. Katika kuzungumzia wasanii wenye hela huko Diamond Platnumz namzungumzia. Unajua binadamu ukiwa na hela Uko handsome boy, uko na sifa zote ujue huwezi kutulia hata siku moja. Na ndio maana Diamond Platnumz mpaka leo hii hajakaa kwenye lele useme ya kutulia. Utamsikia mara Mobeto, mara Zuchu, mara Zari, mara nani Donati sijui. Uje Diamond bwana, nakukubali sema Simba mnyama mkali ndio inavyotakiwa. Unang'ata tu afu unapuliza pu. Unang'ata afu unapuliza pu. Kwa hiyo Hamisa Mobeto bwana ni demo fulani classic ambayo anaeleweka na wasanii wengi wanamhapo na kumkubali mpaka Rick Ross bwana alimuolewa Hamisa Mobeto. Ukiona hivyo ujue iko chuma ni chuma na chuma ni konki. Hamisa ndo mrembo ujue ambaye ana happen. Ametekesa Dar es Salaam. Ukiacha warembo wote kama Hamisa ujue naye Hamisa ni chuma. Ujue ana sifa zote na kitabasamu fulani cha kitoto. Ukiacha tabasamu fulani cha kitoto kishepu fulani hivi sexy ambaye boy ukimwangalia boy kabisa. Ukimwangalia Hamisa Mobeto ana vidipo dipo fulani hivi, yani kasura kwake bwana. Da. Huyo mtoto so poa, ndo maana Harmonize alikuwa anamlelelelea anamtelemtelele mate mwanangu anamhitaji. Bwana Hamisa Mobeto bwana ndo amezungumza haya kwenye Hotline na kusema yeye yupo tayari hata kuolewa mkope na Diamond Platnumz. Je, hisia hizi za kweli kweli ama ndo hivyo tena kiki kuzungumza mengi ili mradi watu waendelee kucomment. Hivi tuangalie chini bwana amesemaje baada ya interview hii. Ukimwona Mudi hapa akasema da, kumchezo wetu kuna pendo kama hivi Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz rudisha majeshi kama vipi? Huyu anaitwa Mudi. Kuna Bakari hapa chini anasema da, nimekuelewa mwanangu Hamisa Mobeto, nimeamini hisia zako kama kweli ulikuwa unampenda Diamond Platnumz. Amina anasema du bwana Diamond, kumbe ulikuwa unapendwa na Hamisa Mobeto kama hivi. Ungejiachia full mwanangu. Hamisa alikuwa tayari kukuzalia lakini wewe umepita hivi. Hapa kaka mmoja kucheka. Mapenzi kweli hana mwenyewe. Okay, hapa tunamwangalia nani tena? Hapa tunamwangalia Sofia anasema kwamba yes, haya ndo mapenzi ya kweli Hamisa Mobeto. Kweli ustaa ustaa, mapenzi ni mapenzi, mapenzi hayana mwenyewe. Afa kaka emoji za makopa kopa. Okay, tuachane na hao ambao wana comment huko chini, nizungumze na wewe. Yeah. Didazen King Simba Wanyikani nakuletea habari moto moto hapa hapa kwenye Hotline ambazo zina happen, ambao nakupenda wewe na wewe unanipenda mimi, ambaye mtu anaitwa Simba Wanyikani. Chuma ni chuma, chuma ni cheche, cheche kule. Chuma ni chuma, chuma ni cheche, cheche kule. Nakuletea habari moto moto kwenye Hotline ambayo habari inayokuja inamuhusu Diamond Platnumz na mtoto wake ambao kwenye happy birthday. Kafanya nini Diamond Platnumz kwenye happy birthday na mtoto wake? Usitoke hapo hapa hapo hapa Relax TV na mimi wako Dazen King Simba mwenye kani, nakupenda wewe na unanipenda mimi. Mimi ndo mzee wa swaga, handsome boy, kuna matunzo. Wanaita penda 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 penda, napendwa na wote mwanangu. Yeah. Namba za simu zangu bwana, usisahau kutaja 0775 100 158. Hapo nipata WhatsApp na kuomba usinipigie, ila ni comment chochote ambacho unahisi wewe kwako wewe ni vyema, na mimi nitapokea comment zako. Ila kwenye YouTube yangu usisahau kucomment, usisahau kulike, usisahau kutuma vimoja moja vya vikopa kopa pale, unasema oya Dazen bwana, mimi nakuelewa sana, mimi nitakwambia oya baby, oya mimi niko vyede vyede. Okay, pindi lako la kijanja lile lile la udaku, mimi hapo Dazen King. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Nasemaje, usiku mwema na che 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 chao.